Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala habibina wa shafi'ina wa imamina wa qudwatina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa alhiqna bi'ibadika as-salihin. Ahlan wa sahlan bikum wa marhaban fi majalisi Ramadan. Katika kipindi chetu cha Majalisu Ramadan bado tunaendelea na nasaha mbalimbali, lakini mpaka tulipofika katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, funga ambayo tumefunga siku chache hizi ndani ya juma hili, kutokea siku ya Jumapili mpaka leo siku ya Ijumaa. Madha qaddamt? Mimi na wewe tujiulize hili swali. Kitu gani tulichotanguliza? Tumefanya nini? Na kipi tumekikosa? Ni siku ngapi umesali salatu tarawih? Ni siku ngapi umesali salatu aljamaa? Ni siku ngapi umetoa sadaka? Ni mara ngapi umeharibu saumu yako kwa kusengenya, kwa kuteta watu? Ni mara ngapi umesema maneno machafu kwa kuharibu saumu yako, kwa kuiharibu, kwa kutukana, kwa kutoa maneno yasiyokuwa ambayo ni maneno ya mfungaji, wakati ahadithi Nabii sallallahu alaihi wasallam kila wakati unasomewa katika kila darsa, unaambiwa kwamba rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa aljuu au siwa aljuu wal atash, huenda wenye kufunga wakawa hawana isipokuwa njaa. Wa rubba qaimin laysa lahu min qiyamihi illa sahar, na huenda wenye kusali usiku wakawa hawakuambulia kitu isipokuwa kukesha bila ya mafanikio yoyote. Hapa tunakuja kupata kitu kikubwa sana miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tuyaweke katika akili zetu, ala wa huwa al-ikhlas. Jambo lenyewe ni mtu kufanya mambo kwa ikhlas, la turidu illa wajha Allah, yani katika funga zako, katika ibada zako, katika hali zote za harakati zako za kiibada, taabudu llaha mukhlisan lahu ddin, unamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumtakasia kwamba unahitaji yeye tu subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'an, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Wama umiru, na wala hawakutumwa, hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tena wamtakasie, yani hakuna chengine chochote wala mwingine yeyote uliyemshirikisha katika hilo. Wahdahu la sharika lahu mukhlisan, uwe umeacha kila anayeonekana, asiyeonekana, binadamu, majini, mashetani, mizimu yote. La, wama umiru illa liyabudu Allah wahda mukhlisina lahu, tena kwa ikhlas. Ikiwa miongoni mwa mambo muhimu sana ya ibada, kwanza ikhlas, na vile vile nia. Taban Mtume anasema innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, na nia inaingia pahala popote katika milango yote ya ibada. Kwanza hili jambo unalifanya kwa ajili ya nani? Tena mara ya pili unalifanya kwa ikhlas, hutaki radhi za yeyote mwingine, unataka radhi zake Allah peke yake. Sio naenda kuswali wanione, sio nafunga nipate sifa, sio natoa zaka upate kuniona au nipate sifa, sio nasimama usiku ili watu wajue kwamba mimi ni msimamaji wa usiku, sio nasoma Qur'ani watu wajue kwamba mimi nasoma vizuri, sio natoa sauti watu waone kwamba kumbe mimi nina sauti nzuri. Ikiwa katika mambo yako utayafanya, lakini kumbe hutaki radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, unataka radhi za watu, Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alna haba'an manthura, tutaziendea amali zao, tutazifungua na kuziangalia, na tukizichambua na kuziangalia na kuzipekua, tutazifanya ni kama zilizotawanywa hewani, zinakwenda kama mavumbi. Habaan manthura. Kwa nini? Hazikutakiwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hataki kushirikishwa na yeyote yule katika ibada zake. Naam. Fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra wa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra wama yughni anhu maluhu idha taradda inna alayna lalhuda wa inna lana lalakhira walula faandhartukum naran talazza la yaslaha illa alashqa alladhi kadhaba wa tawalla wasayujannabuha alatqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa, hapa ndo mahala shahid, illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la. Hatoi isipokuwa anatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, hatoi isipokuwa anatafuta kuridhiwa na Allah subhanahu, illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, nia yake kwa ajili ya Allah, ikhlas kwa ajili ya Allah, illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, ibada zake zote kwa ajili ya Allah. Na nini matunda yake? Nini matukio yake? Wala sawfa yarda. Na Mwenyezi Mungu inshallah anamwambia huyu ataridhika tu. Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa malipo mema kwa sababu amekuwa na ikhlas katika yale ambayo anayafanya. Kwa hiyo katika ibada zetu zote kitu cha kuchungwa nia na ikhlas, alafu ala wajhi alladhi yuridu Allah wa rasuluhu, au ala wajhi tashri' wa sharia, uende ufanye kama alivyoamuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na katika mafunzo yake. Usizue wala usije na system ya ibada zako ambazo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake hawazitambui. Haya yote ni mambo muhimu sana katika ibadat, na ndio maana ulama ambao wametufunza hadithi za Bwana Mtume Muhammad wametuwekea kila kinachofanyika mlango wake na ushahidi wake na mambo yake na adila zake katika sheria. Alimaha man alimaha wa jahilaha man jahilaha. Kwa ajili hiyo basi, katika hizi harakati zetu za funga kila siku tuchunge sana mambo haya, ikhlas na nia zetu, tusize tukaharibu amali zetu, na zile ambazo tunazifanya tuwe tunahakikisha tunaangalia kudwa na kigezo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha nini. Ikhwata al-imani wal-Islam, hutokea mara nyingine watu wakaona amali zako unazozifanya na watu wakakusifia na watu wakakupongeza. Je, kuna ubaya wowote? Mashallah, fulani anasoma Qur'an vizuri, mashallah, fulani anatoa zaka au anatoa sadaka, ni mwepesi, ni mkarimu, mashallah, fulani ni mtu mwenye kusimama usiku, kila usiku unapokuja anaswali tahajjud. Ittala annas ala shay'in min amal alladhi ta'malu, inawezekana watu wakajua baadhi ya amali ambazo unazifanya, na kuna amali zingine zinafanywa kwa dhahiri, nyingine kwa siri, lakini zile hata za siri mara nyingine anaweza akajua mtu, hata mtu kwa karibu, kwamba fulani ana amali kubwa katika amali za kheri anazozifanya. Je, hapo kutakuwa hakukuingia ikhlas? Kitu muhimu ni nia, kwamba wewe hujataka sifa kutoka kwa watu, wewe hujataka watu watambue kwamba mimi nasali raka fulani usiku, au mimi natoa sadaka kiasi fulani, au mimi nimefunga leo ni siku ya kadhaa na saumu kwangu mimi sio tu kwamba nataka watu wajue, au mimi nasoma Qur'an watu Sio kwamba wajue wanisifu kwamba ni msomi mzuri, sauti nzuri, au najua makharij alhuruf au ahkamu tajwid au kila la. Maadamu wewe sio lengo lake lile, kama ni kulisha, kama ni kutoa, kama ni kufundisha, kama ni kuelimisha, lengo lako wewe sio kwamba unatafuta radhi kwao. Maadamu hiyo ni nia yako, endelea. Hata watu wakijua hilo haliharibu ikhlasi yako, hata watu wakifahamu hilo halitii dosari katika ibada yako. Wewe nenda vile vile ambavyo watu wema walioandaliwa pepo katika Suratu Dahr, Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura aynan yashrabu biha ibadullah yufajjirunaha tafjira yufuna bin-nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Hii ndio tabia ya wachamungu ambao la yushrikuna ahadan fi ibadatihim innahum yukhlisuna lillah. Hata wale wanaowapa wakaona kwamba umetufanyia ihsani kubwa, tukulipeni nini, tufanye nini sisi? Wao huwaambia la, hii ni haki yenu, hii si yangu, hii ni yenu, mimi nimefanya wajibu ambao nilitakiwa kufanya. Kwa hiyo nyinyi wala hamna haja ya kuniambia chochote, wala hamna haja. Innama nut'imukum liwajhi llah. Hayo kusema kwamba sisi tunakulisheni, sisi tunakupeni, tunakufanyieni haya, tunataka radhi za Allah. Na si vibaya ukatangaza hivyo kwamba tunatafuta radhi za Allah, kama walivyosema waja wema hapa walioandaliwa pepo, iwe wanasema katika nyoyo zao au wanasema waziwazi kama dhahiri aya ilivyo, hakuna ubaya. Nia. Wala sisi hatuna uwezo wa kumhukumu mtu tukasema fulani anafanya ria. Hal dakhalta fi qalbi, hal shaqaqta qalba, fulani anajionyesha. Haya ni mambo ambayo la yattali'u ma fil qulubi illa Allah. Hakuna mtu aliyoingia katika moyo wa mtu akatambua ni kwa nini mtu kafanya vile, ni kwa nini mtu kasema vile, ni kwa nini mtu. Naam, bila shaka unatakiwa ufanye tahari, kujitahidi kwa kadri ya uwezo wako, yale mambo yako baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala ajue yeye tu. Lakini kuna wakati inabidi mambo yako wazi wazi, watu wanaona, hadhir shahir, hakuna siri ya watu wawili. Mtu fulani unaweza ukamfanyia ihsani watu wakajua, au ukapeleka kitu pahala fulani watu wakajua, au ukataka kufanya vile kwa sababu ya kufundisha. Au pia siku hizi kuna yale mambo watu wanaleta sadaka zao, na ikiwa hazikutolewa zile na wakaonyeshwa, inakuwa wamezila wao tu bwana, hakuna pahala popote walipofikisha. Si vibaya pia zikaonyeshwa dhahir shahir, ili watu wapate kuona kwamba bwana, sadaka zenu ambazo mmetutuma ndio hizi. Na vile vile mambo mengi mengi ambayo ndani yake ni kuwafundisha wengine na kuwahamasisha wengine na kuwaonyesha wengine kwamba dini inatakiwa watu, kuna watu huku wapate kuwaangalia wenzi wao dhiki, kuna shida huku, kuna tabu huku. Lakini muhimu ni kuchunga, kuwe na ikhlas ndani yake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuulizwa swali kwa watu aina hii ambao watu wamejua miongoni mwa ibada wanazozifanya na mambo yao, ikawa wanawazungumza wao vizuri. Fulani mashaallah, mashaallah. Kwa nini? Mwanachuoni mkubwa yule, ana ilmu kubwa. Au fulani mashaallah, nini kasali mwezi mzima tarawih na ni kijana mdogo, wakasifiwa. Fulani mashaallah, kila siku alikuwa analeta sadaka ya maji msikitini. Au fulani mashaallah, mashaallah.
Aligawa zaka katika msikiti mitano. Yani inawezekana ikajulikana baadhi, mashaallah fulani ndio alijenga huu msikiti, mashaallah fulani ndio alojenga hii madrasa, mashaallah fulani ndiye aliyosomesha watoto waliposhindwa, ikatangazwa pale, ikajulikana. Mara nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi ya Imamu Muslim, Abi Dharr alimuuliza, ya Rasulallah, araaita arrajula ya'malu bi'amalin min alkhairi fayahmadahu nnas au yahmaduhu nnasu alayhi. Ya Rasulallah, unaonaje mtu kama atafanya amali ya kheri miongoni mwa amali anazozitenda, alafu watu wakaanza kumsifu na kumsema vizuri kuhusu ile amali aliyoifanya, na maana wameiona, wameona anachokifanya, watu wakafurahia mpaka wakaanza kumtajataja kwa wema. Fayahmaduhu nnas, watu wakawa wanamshukuru au wanamzungumza vizuri, kauli zao kuhusu fulani, bwana kawasomesha watoto wote wetu wameenda university, watoto walikuwa hawana fees, kila watu wakasema. Fayahmaduhu nnas alai. Unaonaje ya Rasulullah likatokea kama hilo? Ndio maanake kama anauliza watu kama washajua hivi na wakimsema sema itakuwa ria au itakuwa hana kitu au itakuwa hana ibada zozote. Sikiliza jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema, tilka ajilu bushra almu'min, tilka ajilu bushra almu'min. Anasema hizo ndio miongoni mwa bushra zinazokuja mapema mapema kwa mu'min. Bushra maana yake habari njema. Hizo sifa ambazo watu wanampa ni katika habari njema ambazo zinakuja mapema mapema kabla ya habari njema za baadaye huko akhira. Hadithi hii inafundisha kwamba kama watu watamtaja mtu kwa wema, usije wewe ukaingia katika nyoyo za yule mtu au nini ukaanza kuleta vitu vingine tofauti. Watu wetu wanaofanya kheri, sisi tunatakiwa tuwahamasishe wasiache, tusiwavunje moyo wala tusiharibu mipango ambayo wao wameipanga. We kama jambo huliwezi, we huliwezi, usiwavunje watu wengine moyo wakawa nao wanaondoka katika kulifanya lile jambo. Mtume anasema watu kama watasemwa vizuri kwa sababu ya amali za kheri wanazozitenda, anasema tilka ajilu bushra almu'min, hii ni katika habari njema zinazokuja kabla ya akhira, anazipata hapa duniani. Alafu ulama wameunganisha hadithi hii na ile kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala inna awliya Allah, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila likalimati llah dhalika huwa alfawzu alazim. Anasema ala, tanabahi, zinduka, inna awliya Allah, hakika mawalii wa Mwenyezi Mungu, marafiki wa Mwenyezi Mungu, la khawfun alaihim, hawana hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hawatohuzunika. Alladhina amanu, wale walomwamini Mwenyezi Mungu, wakanu yattaqun, na wakamcha, lahumul bushra fil hayati dunya, hao wana bishara njema, hao wana habari njema, wanabashiriwa fil hayati dunya wal akhirah. Tena bishara hizo wanazipata hapa na kesho akhira. Kwa nini bishara njema ni zipi? Bwana Mtume aliwahi kusema alipouliza mmoja katika bishara njema, akamwambia ru'ya saliha yaraha ar-rajulu au tura lahu. Miongoni mwa bishara njema ni ndoto njema, mtu akaonyeshwa au mtu akaota kumuona mtu fulani katika hali nzuri. Hizi pia ni katika bishara. Lam yabqa min an-nubuwa illa al-mubashirat. Katika baadhi ya hadithi Bwana Mtume anasema haijabakia isipokuwa mambo ya habari njema na bishara katika ndoto na katika hii hadithi Ambayo Abi Dharr al-Ghifari alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, nayo vile vile Mtume anasema ni katika ajilu bushra almu'min, kama ile hadithi tuliyoitoa kwamba idha ahabba Allahu abdan daa Jibrila faqala lahu ya Jibril inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbahu fayuhibbuhu Jibril thumma yunadi Jibril fi as-samaa wa yaqulu ya ahla as-samaa inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuhu fayuhibbuhu fayuhibbunahu ahlu as-samaa. Hii ni hadithi ambayo tumeitoa kueleza Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake. Humuita Jibril akamwambia mimi nampenda yule na we mpende. Jibril akampenda, na Jibril akanadi mbinguni akawaambia wote walio mbinguni, Mwenyezi Mungu anampenda fulani na nyinyi mpendeni, akapendwa. Mwisho wa hadithi Mtume anasema fayudahu lahu alqabulu fil ard, anayekewa sudi, anayekewa fadhila, anayekewa kabuli, mapenzi katika hii dunia, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshamchagua, ameshampenda, anapendeza kwa walimwengu kama alivyopendeza kwa walio mbinguni, anakuwa kipenzi cha watu. Na hii inafungamana na hayo hayo ambayo ni miongoni mwa bishara njema kwa sababu ya amali zake. Na Allah hampendi mtu ila kwa amali zake nzuri na mambo yake mazuri na namna alivyojikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vitu anavyovipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala amevitangaza wazi wazi. Kwa hiyo unajikaribisha na kujikurubisha kwa Allah mpaka anakupenda. Mtume katika hadithi al-Qudsi tulizozitaja anasema lam yataqarrab abdi ilayya bi shay'in ahab mimma aftaradtuhu alayhi, hakuna kitu utakifanya wewe mja atakachokuwa kinapendeza zaidi kwa Allah kuliko yale ya faradhi. Na hutokuwa unaacha na kila siku unajishughulisha na sunna na nawafil mpaka Allah anasema nitakupenda, fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi, mpaka mwisho wa hadithi. Hizi zote ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu kaviweka wazi kwamba ukivifanya atakupenda. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kufanya ibada, wa kufanya kheri, utapendwa na Allah, na Allah akikupenda Jibril atakupenda na wa mbinguni watakupenda, alafu itaandikwa kabuli, ulimwenguni utapendwa. Na kama watu watakusema vizuri, Mtume anasema tilka ajilu bushra almu'min, hizo ni katika bishara ambazo Mwenyezi Mungu kazileta haraka haraka au mapema hapa duniani, kama lile jeneza lilokuwa linapita, Mtume akasema wajabat, baada ya watu kusema sema maneno mazuri, Mashaallah, yule nenda peponi, yule hivi, yule maneno mazuri. Kwa sababu gani? Watu ni kama anasema alsinatul khalqi aqlamul haq, yani ndimi za wanadamu ni kama kalamu za ukweli. Antum shuhadaullahi ala al-ard, nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu hapa duniani nyinyi. Ndio maana Mtume anasema wale walipo athna ala aljanazati khairan athnau alaihi, yule maiti wakamsifia na kummiminia kheri, Mtume akasema wajabat lahu aljanna, imemwajibikia pepo. Na wale waliomsema kwa vibaya, Mtume akasema wajabat alaihi nar, imemwajibikia moto. Kwa hiyo zile sifa au maneno mazuri yanayotokana na watu, kama yatakuwa ni yenye kusemwa kwako wewe, haiondoi kama nia yako bado ni ile ile ya ikhlas, kumwabudu Mwenyezi Mungu mukhlisan lahu din, haiharibu kitu chochote. Wewe jipange vizuri, pambana vizuri. Almuhim, usishughulishwe na sifa za wenye kukusifu, wala usishughulishwe na kashfa za wenye kukashifu. Hakikisha wewe unakwenda mbele kwa mbele katika kutafuta yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Saumu ni kitu kikubwa sana. Kila siku tunalieleza hili kwa sababu bado ndio kwanza, hata kumi la kwanza hatujalimaliza. Miongoni mwa mambo mazuri kabisa ya funga, funga ni dawa. Asaumu junna, funga ni kinga. Lakini pia inamkinga mtu kutokana na mambo mengi, sio moto tu, na hata maradhi bila shaka. Na imekuwa proved kwamba hii kukaa mtu katika muda maalum Fulani bila ya kula kama wanavyofanya watu wengine ambao si Waislamu, wanaita hii ni dawa kwa ajili ya kupunguza mafuta, mambo ya cholesterol hayo, mambo ya kuangalia unene katika mwili. Wakafika pahala wakatengeza mili yao, wakaepushana na mambo ya maradhi. Yote hii ni funga, ndiyo funga, lakini sasa kwa wao sio funga. Anakwenda kwa daktari, anaambiwa punguza unene, punguza uzito, usile kama saa kadhaa bila ya kula, au kula kwa mpangilio huu 1 2 3. Hii yote ukiingia katika dini yetu unapata kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaijalia hii saumu ndani yake pia kuna tiba, kama vile zilivyokuwa ibada nyinginezo zote. Angalia ibada za swala, namna unavyokwenda. Wallahi, unapokwenda haji ukirudi unajihisi mwepesi sana, zile harakati zake namna zilivyo. Kila kitu katika dini kina faida, sio tu ya kiakhira kwamba tu unapata thawabu, na faida nyinginezo ambazo wewe huzioni za kimwili, za kidunia pia zinapatikana. Biashara, walaisa alaikum junahun, hakuna tatizo. Antabtaghu fadlan min rabbikum, kutafuta fadhila. Alhaju walhaja, unaweza ukaenda hija kwa ajili ya ibada na ukaenda vile vile ukafanya business na biashara, hakuna matatizo, yote hayo yanapatikana katika hija. Na Uislamu wetu si dini ya ifrat wala tafrit. Sasa ndani ya funga kunapatikana thawabu tena zisizojulikana, anazijua Mwenyezi Mungu peke yake, kama alivyosema asiyamu li wa ana ajzi bihi yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, kiumbe wangu anaacha matamanio yake, kinywaji chake, anaacha chakula chake kwa ajili yangu, basi funga ni yangu na mimi. Sasa hizi mbali, lakini kiafya. Anasimulia bwana mmoja, anasema bwana mmoja alipata matatizo katika tumbo, na hili tumbo ndo matatizo yote, kwa sababu wanasema innal maidata baitu daha, tumbo ndio nyumba ya maradhi. Ndio maana katika hadithi nyingine Mtume ameelekeza Mtume akasema bihasbi ibni adama luqaimatin yuqimna sulbahu in kana la mahala fathuluth li ta'amihi thuluthun li sharabihi thuluthun li nafasihi. Anasema ma malaa ibnu adama wi'aa sharrin min batnihi, hajawaipo kujaza mwanadamu chombo kibaya kama kujaza tumbo lake. Yani ukilijaza tumbo lako wewe unalijaza tu bila hata mpangilio, ujue kwamba unatafuta madhara. Na nakwambia inkana la mahala, ikiwa hakuna budi unataka kula kulijaza, basi fanya hivi: thuluth moja chakula, thuluth moja kinywaji, thuluth moja kwa ajili ya tanafus na hewa. Anasema ligawe tumbo lake katika thuluth hizi tatu. Kula chakula kiasi, ubakishe sehemu ya maji, ubakishe sehemu ya kupumua, ili ujenge vizuri. Lianna almaidata baitu da idha intadhamat intadhama aljismu walkayanu kullu. Likiwa tumbo liko proper, lina nidhamu, linakwenda systematic na munadhama, basi anasema maumbile yako yote au kiwiliwili chako chote kinakwenda systematic na nidhamu. Wa idha fasadat fasada aljismu kullu, lakini kama tumboni hukuweka vizuri mipango, basi lazima utayumba. Kwa hiyo funga hii inakuja, ile mashine ilikuwa ikifanya kazi 24/7 within ndani ya mwaka mzima, inakuja katika kipindi cha Ramadhan kidogo inastopishwa, kwa sababu hata zile mashine za kawaida ukiwa unazitumia tu zinasaga tu, mwisho inanoka, haifanyiwi service. Funga imekuja kuweka vitu sawa, ndo makolesteroli hayo, na baadaye hata wale wagonjwa wanaokija, anasema iliwahi kutokea bwana mmoja anaumwa, ameenda zake kwa hospitali kwa specialist wa maradhi aliyokuwa nayo. Tabiba akamwambia, maradhi yako haya inabidi lazima tukufanyie operation ili tutoe maradhi yaliyo tumboni humo. Yule bwana akamwambia tabib, nasikitika sana, Kufanyiwa operation sasa hivi haiwezekani. Kaambia kwa nini wewe huwezi kupoa kama hatukufanyia operation? Kaambia ya tabib, baini wa baina Ramadhan ayyam, baina yangu na baina Ramadhani kuna masiku machache yamebaki. Ukinifanyia operation inabidi mimi nisifunge tena. Kwa hiyo naomba, mimi nimekubali nifanyie operation, lakini nitakuja baada ya Ramadhani. Daktari kaambia maisha yako hayo tena. Akaondoka. Ramadhani ikaingia, yule bwana akafunga mwezi mzima wa Ramadhani. Baada ya kumaliza sikukuu yake, akaenda tena kumuona daktari wake, akamwambia nimerudi daktari, sasa fanya unavyotaka. Akamwambia sawa, basi twende tufanye tahlil na vipimo. Kaanza kumpima kila pahali. Daktari kila anapotizama yale maradhi aliyokuwa nayo yule bwana, naona hayaoni, kila akiangalia hayapo, kila akipekua kati haoni kitu. Sasa huyu mtu ndo yule yule au kabadilika? Akamuuliza, wewe ulienda kwa daktari nani baada ya kuondoka? Ila ayi tabibin dhahabt, umeenda kwa daktari gani? Umeenda kliniki gani? Umeenda ayada ya nani? Umeondoka hapa mgonjwa, lakini umerudi vingine. Kuna mtu ulienda kwa? Kabla labda daktari anaitwa Ramadhan, huyo ndio nilienda kwake nikafunga siku 29 au 30 peke yake, sijaenda pahala pengine popote. Dokta akasema basi kilichotoa maradhi yako na kuweka kila kitu sawa, marekebisho ya yale yaliyokuwa nayaona mimi yamerekebishika kwa sababu ya hii saumu. Hii saumu ni kitu kingine ndugu zangu. Kwa hiyo hata mili yetu tunaiona mara kadhaa inapata matatizo, lakini huenda ikawa inaikwa sawa na hii funga tu wewe mwenyewe hujui. Na ndio maana ile athari ambayo yatadawal wa yustanasu bih, sumu tasihu, fungeni mupate siha, mupate nguvu, mupate afya. Saumu inaleta siha na afya, inaondoa maradhi na matatizo na majanga. Lakini tufunge mukhlisina lahu dina hunafaa wa yuqimu sala, tumtakasie Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha ghayurun, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye wivu. Wa ghiratuhu, na wivu wake Allah ni kuona binadamu yushrikuhu fi ibadatihi, yushriku ghaira, anamshirikisha mtu mwingine katika ibada zake subhanahu wa ta'ala. Ibada afanyiwe yeye tu ndo mwenye kustahiki kwa ibada. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata taibin. Ya Rabbi, atakayelala mgonjwa mwamshe akiwa mzima. Ya Rabbi, atakayelala na ghamu na hamu na huzni mpe faraja anapoamka. Ya Rabbi, atakayeamka na shida, ya Rabbi, atakayelala na shida, ya Rabbi, mwamshe akiwa hana shida zozote. Namwombea kila Muislamu anayenisikia katika kipindi chetu hiki na asiyenisikia, Mwenyezi Mungu amtakabalie amali zake, amjalie ni mwenye kuondoka mina shaqawati ila saadati wa min alihanati ila alkaramati wa min aldhulli ila alizz wa min alsakhati ila alridha wa min annari ila aljanna wa min alfaqri ila alghina wa min alisaati ila alihsan wa min anwa'i alsharri ila anwa'i alkhairi birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya Tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. Ya Tawwab tub alaina waghfir lana waliwalidina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Anasema mimi huku niliko natumia kusikiliza adhana kwa mtandao, natumia Muslim Pro, na msikitini wametoa kalenda ya Ramadhani ya adhana. Sasa ya msikitini huwa ya adhini mapema na mtandao yachelewa. Sasa nifuate ipi? Na huwa jua halionekani. Taban, swala zuri sana katika kufunga.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa mwongozo wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Na katika ahadithi mbalimbali, jua likizamia hapa ameshafungua mwenye kufunga. Muradi ni kama kuna sehemu unaona kama kalenda uliopewa haiendani, unahisi kama jua bado lipo unaliona, muhimu lile jua lizame. Kishazama jua limepotea, kama hakuna msikiti karibu, hakuna pahala panapo kusikia adhana kuonesha kwamba wakati umefika, basi wewe fungua kwa kulihakikisha kwamba jua limekwisha kuzama, imeshaingia maghrib. Lakini mara nyingi kalenda zetu hizi ambazo tunatumiwa zinakuwa perfect. Ni vizuri kuongeza dakika 5 katika ule wakati wa kuzama jua au wakati unapofikia, kuhakikisha na kuondoka katika wasiwasi. Ongeza muda kidogo kwa zile kalenda ambazo kama uko katika sehemu kama hizo. Kwa hiyo almuhim, angalia jua likizama tayari muda umefika. Na vile vile katika studio yetu sasa hivi ipo simu ambayo mnaweza mkapiga na kuuliza maswali yenu live insha Allah, na namba ya simu mtapewa na vijana wangu katika mtandao. Itafika wakati ambapo kila mmoja atakuwa na swali lake, atakuwa anauliza kupitia simu na atajibiwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Na program hizo insha Allah zipo tayari na mtaiona simu katika mitandao, mtawekewa nambari yenu ambayo mtakuwa mnaweza mkawasiliana nasi, ili mtu akipata istifsarati au mashakili yoyote katika mada ambazo zinazotolewa hapa hakufahamu kitu, anaweza akauliza swali ili akapata kufahamishwa insha Allah. Salam.